Hii ndiyo dua ya siku ya Arafa na ndiyo kiini cha khutba yangu, na hapa nawasomea hadithi mbili na khutba itaishia hapa biidhni Rahman alladhi allama alquran. Dua ya siku ya Arafa katika Jamiu Tirmidhi, hadithi nambari 3585, hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema khairu duai, dua iliyo bora kabisa kabisa, duau yaumi Arafa, ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, na hiyo ndiyo dua bora niliyoisoma mimi Muhammad na manabii wenzangu kabla yangu. Dua gani sasa hiyo ewe Bwana Mtume Muhammad? Akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ndio dua ya siku ya Arafa, isome kwa wingi kweli kweli dua hii, na haina maana usisome dua zingine, soma dua za aina mbalimbali. Mlalamikie Allah juu ya matatizo yako, mwambie kupitia Sahihu Muslim, hadithi aliyosimulia Mama Aisha, unashuka wewe siku ya Arafa kwa ajili ya mahujaji, msamaha wako hauwahusu wao tu, hata sisi tuliofunga leo hatujajaliwa kwenda hija, msamaha wako unatuhusu. Ya Rabbi, hakuna wa kuombwa, hakuna wa kutatua ila wewe, na kuomba moja mbili tatu. Na Bwana Mtume anasema idha sa'altumullaha fas'aluhu alkathira, mkimwomba Allah muombeni vingi kweli kweli, msione noma wala kokoro katika kumwomba Allah. Shetani anakuambia bwana, wewe umezidi maombi yote haya, unampa Mungu kazi. Ni shetani huyo. Allah hapewi kazi, Allah ya kwake ni kun fayakun. Mwambie nimekuja mbele yako na mambo 222 na utanipa tu, mimi najua utanipa, kwa sababu wewe umeahidi anayekuomba utampa. Na mimi nimesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa utukufu wa shahada ninautamka kila siku, nipe moja mbili tatu mpaka 222. Kwa kumalizia, ndugu zangu, uradi huu ukisoma unapata thawabu kiasi gani? Katika Al-Bukhari hadithi nambari 3291 na Sahihu Muslim hadithi nambari 2691 pia hadithi ya Abu Huraira, Bwana Mtume anasema man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mi'ata marra. Uradi huu ukiusoma mara 100, iwe leo iwe kesho siku ya Arafa, iwe siku yoyote ile, ukisoma mara 100 unapata mambo manne makubwa kabisa. Bwana Mtume anasema kanat lahu adla ashri riqab, thawabu ya kwanza unaandikiwa umeacha huru watumwa 10. Kumwacha mtumwa mmoja huru tu thawabu zake ni hatari. Thawabu ya kwanza unaandikiwa umeacha huru watumwa 10. Thawabu ya pili, wakutiba lahu mi'atu hasana, unaandikiwa thawabu 100. Thawabu ya tatu au tukufu wa tatu, wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, utafutiwa maovu na madhambi 100. Na mwisho ya nne, wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalik, na imekuwa kwako kinga, protector. Shetani hawezi kukusogelea, majini, mashaitani, wachawi, wanga, washirikina, hata wafanye nini, siku hiyo wanakukuta una kinga ya kimataifa. Yaumahu dhalik, siku yako yote hiyo, hata yumsi, mpaka uingie jioni, masaa 24 umo ndani ya kinga ya Allah. Walam yati ahadun biafdala mimma jaa, na hakuna atakayekuja kukupiku kwa thawabu na fadhila. Wewe uliosoma uradi huu mara 100, Illa rajulun, isipokuwa mtu mmoja tu, amila akthara minhu, amesoma uradi huu zaidi ya mara 100, zaidi ya mara 100.